Taufiki mimi na wewe pamoja na wengine ni wagonjwa, lakini ukajikaza ukaweza kufika msikitini kwa ajili ya swala tarawih. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atupatie nguvu hivyo hivyo, atupatie hima ya kuweza kuzishinda nafsi zetu, kuweza kuzisimamisha katika ibada, ili tupate kuvuna mazuri mengi ambayo kwamba yapatikana katika mwezi mtukufu wa Ramadhani. Wapendwa katika imani, Ramadhan ni mwezi wa kuvuna na yako mengi sana ya kuvuna kila upande. Ndio maana Imam Ghazali katika kitabu chake Ihya Ulumuddin akasema, Ramadhan laisa shahru ju' bal shahru ruju', laisa shahru ta'am bal shahru siyam, laisa shahru ada bal shahru al-ibada. Imam Ghazali atuambia Ramadhani si mwezi wa njaa, bali ni mwezi wa kurudi kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Laisa shahru ju' bal shahru ruju'. Ramadhani si mwezi wa njaa, bali ni mwezi wa kurudi. Ima urudi kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala, ama urudi kwa yale ile njaa itakayokupata, ufananishe kwamba kuna wenzangu pia hii njaa inawapata kipindi ambacho kwamba si cha Ramadhani. Arrujuu, ujiregeshe nyuma, ujue hali za watu mafukara wanavyoishi katika ulimwengu, upate mazingatio katika ile njaa ambayo kwamba imekupata kipindi kile umefunga. Ndio Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam akatuambia ile njaa inapokupata wakati umefunga katika mwezi wa Ramadhani, tasawar ile njaa ile ifanye ni kama uko siku ya Kiyama, wewe umesimama na zahama za Kiyama na njaa imekubana kweli, utakuwa hali gani? Kiu imekubana, utakuwa hali gani? Ramadhan laysa shahru ju' bal shahru ruju' wa laysa shahru ta'am bal shahru siyam. Ramadhani si mwezi wa kula sana. Ramadhani si mwezi wa kujipanga na vyakula na machakula na kupika kila aina upishi. Siku hizi kumepatikana hizo YouTube, TikTok, mtu aingia tuangalia kwa pikwaje, aagizia mume wangu leo nataka tupike kitu fulani, zitaenda kununuliwa, akija kupika amezikosea zote, pesa hakuna na chakula hakuna. Ambiwa endo tarawih, kurudi inshallah takuwa nimesha shafinika wali. Hivyo ndio inabaki na hivyo. Sasa Ramadhani si mwezi wa kushindana kwa kupika Waislamu, hasatan majumbani, kina mama, kina dada. Ramadhani si mwezi wa kushindana kwa kupika. Ramadhani ni mwezi wa kufanya ibada, kufunga saumu. Ramadhani laysa shahru al-ada bal shahru al-ibada. Usichukulie Ramadhani imekufikia basi ni jambo la kawaida tu hili. Ramadhani imeingia na itaenda, yaani unaona kwamba ni kitu adi, ni kitu cha kawaida tu. La, bali ni mwezi watakikana upatilizwe kwa ibada. Ni mwezi ambao kwamba twatakiwa tuupatilize kwa ibada. Hata kama ni mgonjwa wewe, jilazimishe kuswali msikitini. Huwezi kufika msikitini, basi jilazimishe kuswali nyumbani, ili uweze kuvuna yale mazuri tulioandaliwa na Mola Subhanahu wa Ta'ala. Ndio Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema katika hadithi al-Qudusi, kullu amalu ibn adam lahu illa as-sawm fa innahu li wa ana ajzi bih. Amali zote mwanadamu anazozifanya anapata ajira yake. Kifanya amali moja utalipwa 10. Ukiendelea kung'ang'ana amali zile zinapanda, unalipwa ila 700 dhifin, inapanda mpaka 700, 700 thawabu.
Hiyo ni amali za kawaida, swala ni sunna, ni sadaka. Hujagusa saumu, yani amali yako inaweza kupanda mpaka kwa sasa wewe unalipwa, unapofanya jema unalipwa kwa thawabu 700,000 kwa jema moja. Lakini saumu iko kando. Saumu Mtume anasema nini katika hadithi al-Qudsi? Illa saumu. Mwenyezi Mungu anasema isipokuwa saumu haiko katika hizo hesabu. Fa innahu li wa ana ajzi bi. Hiyo saumu ni yangu na mimi ndiyo ninayejua nitamlipa vipi mtu aliyefunga. Kwa hiyo wewe kama umefunga, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anakujua. Na kama umedanganya jirani, umedanganya mke, umedanganya mume, umedanganya baba, umedanganya mama, umedanganya marafiki, kumbe hujafunga, Allah Subhanahu wa Ta'ala vile vile anajua. Ya'lamu kha'inata al-a'yuni wa ma tukhfi as-sudur. Mola Subhanahu wa Ta'ala anajua khiana za macho. Ya'lamu kha'inata al-a'yun. Hakuna vile kwa Mwenyezi Mungu kuna kitu kitafichika hata siku moja. Pale unapokaa wewe, mmekaa mazungumza, mmoja akazungumza jambo ambalo kwamba halikupendeka, halikukufurahisha wewe, ama imegusa point hapo kwamba mlikuwa tayari mshamsengenya na hii point. Sasa akigusa kwa na mwenzako, kitia hivi Mungu ako na wewe, ashakuona. Huyu jamaa anayeongea hajakuona, lakini Allah Subhanahu wa Ta'ala ndio akuangalia. Ukifanya hivi tu, siku ya Kiyama ni hisabu ya kusubiri. Kwa hiyo ndio khainatul a'yun, ile kumsengenya mwenzako kwa macho. Hizo pia zahesabiwa, sifikiri hata hii pia. Hiyo ndio imetajwa kwenye Qur'an sasa. Ukiitia tu hivi wewe msikize wewe. Hapo hasemi yani wana system zao pikishwa kipikishwa hivi ushaelewa wewe. Ya kwamba bwana amekanyaga sipo. Haya twende basi, lakini siku ya Kiyama utahesabiwa. Waman ya'mal mithqala dharratin khairan yara waman ya'mal mithqala dharratin sharran yara. Siku ya Kiyama utakwenda kuona jambo ambalo kwamba hata hukutarajia kutokamana na baya, hata hili pia Mola wangu umeliandika. Na katika khairi pia utashangaa, ya Allah, hili pia umeniandikia. Umesahau kamwe kwamba ulifanya khairi. Ulisahau kwamba kuna siku ulipita barabarani ukaondosha jiwe barabarani, jiwe tu ukaliondosha, hili litakuja kumgonga muumini, utaniondoshe. Basi imeandikiwa kwenye kitabu chako. Siku ya Kiyama utakwenda kuiona amali ya khairi kama ile ambayo kwamba unaifanya. Mwezi wa Ramadhani ni mwezi wa mavuno, tena hasatan katika ibada za usiku. Ndio maana katika hizi adhkar utasikia Allahumma inna laka fi hadhihi al-laila wa kulla laylatin min shahri ramadana utaqa wa tulaqa wa nuqadha wa umana wa usara wa ujara minan nar. Mwenyezi Mungu, hakika yako wewe katika usiku huu mtukufu wa Ramadhani una watu unawaacha huri na moto. Kuna watu wanaachiliwa huri na moto. Basi na mimi ya Rabbil Alamin nijalie ni katika wale walioachwa huri na moto. Ndio hizi dua tunazozisoma. Tunamwomba Allah Subhanahu wa Ta'ala na sisi atuache huri na moto. Kila usiku wa Ramadhani kuna watu wanaachwa huri na moto. Na nini? Si masala watu huri na moto kwamba wewe tayari huna madhambi. Yule ambaye hana madhambi sio mweke kando. Wanaachwa huri mimi na wewe ambao kwamba tuna madhambi tele, tumemkosea Allah Subhanahu wa Ta'ala. Hata kwa tunaona tuko msikitini hapa tuswali tarawih, lakini tuna madhambi yetu. Sasa wale wenye madhambi, ukisikia mtu ameachwa huru ni mtu ambaye kwamba tayari yeye alikuwa ana madhambi yake. Huwezi kuja hapa umchukue mtu ambaye kwamba hana makosa, sasa mimi mwacha huru. Mwacha huru ni mtu mwenyewe kwa sawa. Huru huachwa mtu ambaye kwamba tayari ana makosa. Mtu ameshtakiwa jela, kotini kule ameshtakiwa, makosa amemshika, lakini jaji akaamua tu bana, huyu mimi nimemsamehe. Sasa huyo ndio amesamehe. Si masala mtu amekuja na laki zake mbili, jaji amepewa, kisha sema huyu nimemsamehe. Hukumsamehe, huyu amejikomboa. Sawa. Kwa hiyo Ramadhani ni mwezi wa ibada, tujikazeni sana, hasatan katika ibada za usiku. Man qama ramadhana imanan wa ihtisaba ghufira lahu ma taqaddama min dhanbi. Yoyote ambaye kwamba atasimama kwa ibada katika mwezi mtukufu wa Ramadhani akiwa na imani kamili, akitaraji hisabu mbele ya Mola Subhanahu wa Ta'ala, basi ghufira lahu, kufutiwa yeye ma taqaddama min dhanbihi, madhambi yake yote aliyofanya katika hii miezi 11.
Mwenyezi Mungu atuoneshe haki tuweze kuifuata na atuoneshe batil tuweze kuepuka. Bismillahir Rahmanir Rahim. Nawaitu sawma ghadin an adai min yawmi fardha shahri ramadana hadhihi sana fardan alayya lillahi ta'ala walhamdulillahi rabbil alamin. Al-Fatiha. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. آمين. الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم وتب علينا يا مولانا إنك أنت التواب الرحيم. ربنا هب لنا من أزواجنا وذرياتنا قرة أعين واجعلنا للمتقين إماما. اللهم إنك عفو كريم تحب العفو فاعف عنا. اللهم إنك عفو كريم تحب العفو فاعف عنا. اللهم إنك عفو كريم تحب العفو فاعف عنا. اللهم اعتق رقابنا ورقاب آبائنا وأمهاتنا من النار. اللهم اعتق رقابنا ورقاب آبائنا وأمهاتنا من النار. اللهم اعتق رقابنا ورقاب آبائنا وأمهاتنا من النار. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. وصلى الله على سيدنا محمد وآله وصحبه وسلم. الحمد لله رب العالمين. السلام عليكم ورحمة الله.